Nimekuja kuweka agano kwa Mungu, hata iweje siwezi kumwacha Mungu.
Amen. Mm.
Hata niharibike vipi, bado Mungu atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu kwangu, kwa sababu ndiye aliyeweka huduma, sio mwanadamu, sio mwanadamu.
Mm. Lea Bwana
Yeyote atakayetaka kupigana na mimi apigane na Yesu, kwa sababu huduma hii ni ya Mungu, sio ya kwangu. Hivyo tu ninamrudishia Mungu sifa na utukufu, kwa sababu leo hii si mimi Devotha mnayenijua. Kwa kweli Mungu amenipandisha viwango vingine. Ninamshukuru sana Mungu, sana sana.
nitamtoa. Karibu.
Jamani, shukrani zangu na surprise.
Amen. To surprise.
Surprise hiyo naomba ije.
To surprise.
Mungu amesema nitoe zawadi kwa ajili ya kanisa. Nia na madhumuni, jambo la kwanza,
Pastor Dan, niandikie hizo detail.
nia na madhumuni. Jambo la kwanza, hiyo surprise itaondoa vifungo mbalimbali vya ukoo kwa kila mmoja, vilivyoshindikana hata ambavyo vimejifunga, vimejificha, vitafunguka, vitaonekana.
Amka. Aha. Amen.
Jambo la pili, magonjwa yaliyojificha yatafichuka.
Mm. Magonjwa.
Hata kama ukiwa na changamoto gani ambayo haionekani, itaonekana.
Amen. Amen.
Jambo la tatu, wapo watumishi ambao hawasikii sauti ya Mungu.
Oi.
Wapo.
Wengi tu.
Wapo ambao hawasikii.
Wengi.
Sasa hii kesi leo inakwisha.
Amen.
Inakwisha. Jambo la nne, Mungu anaenda kuachilia kibali. Kibali. Popote pale utakapokwenda hakuna linaloshindikana.
Kibali. Amen.
Jambo la tano, ndoa. Ndoa humu zipo kanisani nyingi, lakini zimefichwa. Mungu anakwenda kuziweka wazi.
Ya kwanza ni ya Dionisi. Ehe, tuendelee.
Jambo la sita, ufahamu ulioibiwa utarejea.
Amen.
Jambo la saba, wenye shida ya miguu leo kwa heri, bye bye.
Hiyo meza ni mbovu. Amen.
Jambo la nane, wapo watu humu wana uvimbe. Vipo uvimbe mbalimbali vimejificha, leo bye bye. Jambo la tisa, kuna watu wanaidiwa vitu vingi sana lakini havitokei wala havitimii.
Amen. Mm.
Hivyo vitu leo vinakwenda kuondoka.
Mm.
Wapo watu wanahisi kwenye sikio la mtu kama vile ana mdudu huwa anatembea.
Amen.
Kuna mdudu huwa yupo mtu, wapo watu, lakini leo hiyo kitu inakwenda kuisha.
Mm.
Kuna mwingine akiwa amekaa hivi anahisi kama kichwa chake kinatembea wadudu, nayo pia hiyo hali inakwenda kuisha. Wale walioshindwa biashara, unaanza ufiki malengo, leo ni mwisho.
Amen.
Hizo ndizo ujumbe Mungu amenipatia, amenipatia.
Amen.
Na za supply yangu ndo hii hapo, ina ujumbe.
Zerere
Ujumbe umo ndani ya hiyo.
zerere mazuma zira. Jamani, ngoja nione.
Ametenda mema
Jamani, si mnaniruhusu nione?
huyu Yesu, ndio maana huyu Baba, ndio maana leo tunamtukuza. Ndio maana ninamtukuza, ametenda mema huyu Baba, ndio maana leo tunamtukuza. Huyu Yesu.
Enyi wa nyumba ya Israeli, njooni twende katika nuru ya Bwana.
Nami ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaikata hii keki kwa jina la Mungu Baba, Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Jamani, Mungu awabariki sana. Hii kitu Mungu alisema na mimi.
Amen.
Kwa hiyo jamani, tuzingatie hiki kilichosemwa ni muhimu sana.
Amen.
Tusikichukue tu tukaweka kwenye mikoba yetu.
Amen.
Tusichukue tu tukaweka kwenye wallet. Tunapaswa kushikilia haya yaliyotamkwa. Ni kweli yapo, ukiyafata kweli yanatokea.
Amen.
Ukifata jinsi Mungu anavyotaka kweli yanatokea. Ninatamani sana. Yaani Mungu ananiambia ndani ya hizi siku 7 kuanzia kesho, hivi vitu vilivyosemwa lazima vitokee. Kwa sababu Mungu ndiye aliyevileta. Basi mimi namtukuza sana Mungu, Mungu sana. Bado Mungu atabaki kuwa Mungu kwangu, hata iweje, Mungu atabaki